Hello, the Luck Mom family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Luck Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and mostly I create awareness on what happens in the Middle East. Let me know where you are watching me from. We do Gulf Facts here. So if you have joined the show, just feel most welcome. Tap the screen, share the video. The Luck Mom is here. This is a space where we just give a platform to Gulf Team Strong to share their experience and we learn from one another. Tumechelewa kiasi but bado tumefika tu. So you can share the video, tap the screen, call people, let us share. This is free education and knowledge. Nimeona guests wanaingia. But I just want to share something about hii mambo ya kutongozwa na wale watu wenye unawafanyia kazi. Unafaa kuripoti wapi? That is the question. Panis, you're welcome. Thank you. Grace Joy. Mama Girls asema like mama, I need connection. Connection you can get it in the comment section. Personally, mimi huwa sipeani connections, but I'm sure you are going to get some in the comment section. Ndio maana nimesema watu wakutane hapa. Utaona watu watakutafuta. Mama Girls, Nishal, Grace Joy, tap the screen, share the video. Let us learn together. Ukipatwa na shida, hii mambo ya kutongozwa unafaa kuripoti wapi? That is where I want us to start from. Unafaa kuripoti wapi? So tap the screen. The moment we reach 1,000, 2,000, that is when we will start the show. Hey, Adim, how are you? Joan Kirimi, hi, hello, how are you? Hi, niko na demu beshte yangu ako stranded Saudi. Ukiwa uko na demu ako stranded, unakuja kwa inbox yangu, you just go to my bio, you tap the word phone, itakuleta kwa WhatsApp yangu and then tutaongea kutoka hapo after the show. So I'm waiting for people to come in. Hello Chrissy, how are you? Okay, thank you. Tap the screen, guys. We are starting the show. Tukifika 2000 likes already, we are in 1000. Let us make this world a better place for everyone. Hakuna mtu ana deserve kuhangaika. Kama umewahi kutongozwa na kijana wa nyumba, driver, tajiri, uliambia nani? That is what we want to discuss today, kwa sababu nimeona hii kitu inaweka watu maisha yao hatarini. Unashindwa unafaa kuripoti kwa nani? So kuna mtu anasema like mom, saa mimi naripoti wapi? Mimi sijui nafaa kuambia nani. So that is why I'm here today together with the Luck Mom family. Nataka kukuambia ukiwa unaona kama unaona challenges, huyu mzee ananitongoza, inafaa kuripoti nani? Ukiambia agent, agent anakuambia tafuta evidence. Hapo ndio anakuwekeanga full stop by the way. Unasema tu huyu mzee wa nyumba ananisumbua. Alafu agent anakuambia do you have evidence? Ama anakunyamazisha anakuambia don't ever talk something like that. Unajua utafungwa. Ukisema maneno kama hiyo utafungwa. Kwa hivyo wewe utafungwa ukiendelea kuumia kwa hiyo nyumba. That is the response we get from most of the agents. Ukiona mtu anasema anatongozwa na mzee wa nyumba, agent anakuambia usiwahi sema hiyo kitu tena. Usiwahi rudia hiyo maneno tena. So unakaa na uoga, unashindwa uanzie wapi, unaambia nani? Hapo ndio tumefika leo, na hiyo imefanya wasichana wetu wamepoteza maisha. Aki hadi huku Kenya watu wako na tabia mbaya tu sana. Hata Kenya. Yeah. So umekuwa na shida, unaambia agent huyu tajiri ananitongoza, huyu tajiri ananisumbua. Agent anakuambia uko na evidence. Nataka kuambia watu kuwa evidence inaweza kukukosa kwa sababu most of the time, most of the maids huwa wanaambiwa waache simu kwa room zao. Hakuna mtu anatembeanga na phone yake outside the room.
Like mimi sikuwa natoka na simu yangu kwa room, ninakutana na nini yangu jioni. Unaona? Na phone yangu kwa room jioni. So inakuwa ngumu, mtu anaweza enda juu wanajua there is a reason why unaambiwa uache simu yako kwa room, kwa sababu maybe wanajua kuna timu mafisi kwa hii nyumba. So maybe unaweza record ukuwe na evidence. Na hawataki hivyo. So most of the time, most of the maids huwa wanaambiwa simu unawacha kwa room. Maybe huwezi jua the reason. Wewe unaweza fikiria ati ni hawataki utumie wifi yao, but it's like huyu mama anajua watu wake hapa. Huyu mama anajua vijana wake sio wazuri. So kwa kuwa protect is one way ana protect mzee wake, is one way ana protect kijana wake. So that usiende kumchukua video, because kuna wenye wamechukua video wako na evidence. So most of the time ukiingia unaambiwa simu yako uache kwa room. Aya, umepatwa na shida kama hiyo, unaambia agent, hii ndio napitia. Huyu kijana wa hii nyumba anakujanga kama nimelala usiku kwa room yangu. Huyu mzee anakujanga kwa room yangu nikiwa nimelala. Akiwa uchi. So unashindwa kunaenda aje? Then agent anakuambia ukuwe na evidence. Na evidence ndio inamalizanga watu. The moment mtu anaona unamchukua video, unless umake tu hiyo video kama hajui, bora sikuone, like unamchukua video na anataka kukutendea unyama. Kwa hivyo like mama, sasa unataka tufanye nini? Unajua kuna mtu anauliza hivyo, sasa tutafanya aje? By the way, ikiwa kuna uko na shida kama hiyo, unapitia shida kama hiyo, tajiri wako anakuhangaisha na agent anakuomba evidence, you can reach me out. I've done some few cases zinakaa hivyo. Mtu anasema tu agent alikuwa anataka ni evidence na mimi sina. Unanipatia namba ya huyo agent tuanze kuongea na yeye one on one. Kwa sababu agents wengine wakijua uko peke yako huwa wanakuignore. Wanajua ni kama hujachanuka, hujafunguka macho. So kukusaidia inakuwa ngumu. So usikuje kuambia mama wa nyumba ati bwana yako ananitongoza. Hao wanawake wa Kiarabu wanapenda mabwana zao sana na hawezi taka ukesi na bwana yake. Saa zingine anajua utamshinda. So hawezi kubali wewe uende umwambie bwana yako ati madam. Unajua kuna watu wengine wageni maybe anaona maybe nitaambia tu madam mimi anione mzuri. Hakuna vile utaenda uanze kuambia tajiri unaona bwana yako ananitaka, bwana yako ananishikashika matako, bwana yako ananifanyia fanyia hivi. Aha, Lanesra anasema hi mama, I'm happy leo nimekupata live. Thank you. Niko hapa mpaka saa 1 leo. So usifikirie saa zingine maybe ukiambia huyu mama atafurahia, huwa hawapendi. Aya. Okay. Team Guide Humble Girl, karibu sana. Thank you for becoming my team, guys. Hello mom, love you sana for good work, keep it up. Thank you. So, ninataka kuambia usiende kuambia huyu mama kwa sababu hawezi kubali ukesi bwana yake. So the only way unaweza tafuta msaada ukiwa unatongozwa na ule mbaba wa nyumba ni kutoka kwa agent wako. Agents, they are disappointing us, but hatuwezi kubali pia watu disappoint zaidi. Ndio maana nataka kuambia watu wafunguke macho. Agent asikwambia ati unini mfupi rana anasema hello mom, nimewamiss, tuko hapa hivi. Post lady anasema much love mom, thank you. Usingoje agent akufanye uumie wewe peke yako. Remember, hakuna spare part ya maisha. Wewe kuna watu wanakudipendia, kuna familia yako inakuhitaji. Agent yeye alishapewa pesa yenye alikuuza, kwa hivyo usiwe unambebea sana. Ukiona agent anakuambia ati hiyo maneno waachana nayo. I need a job but nikisikia watu wanakufa naogopa. Ita depend ni nini imewaua. Ina depend ni kitu gani imewaua. Kuna watu wanafanya kazi na hawajakufa. Nilifanya kazi na sikukufa. Yeah. True, your life is more precious. Sure. Aha, kuna huyu anakaribishwa aache uoga. Ukisema watu wanakufa haimaanishi ati sasa pia wewe utaenda kukufa. Hey, my beautiful online mom. Boss lady ndiye anasema blessings for the good work, may you never lack. Amen. Amen. May God bless you to the Luck Mom family.
Aki huwa unatusaidia kwa advice mingi, unajua singekuwa nafuatilia maongezi yako, imefanya nikawa free. Ulikuwa unaogopa? Ulikuwa unaogopa nani? Baba anaweza geuka aseme wewe ndio unamtaka. Wewe ndio unamtongoza. Mtoto wa dadi anasema na kora ndio mwana mintoga aki Mungu akusaidie. Amen. Nilikuwa naogopa kwa watu kugombana kila time hadi nilikuwa nalia mbele yao. Si ulimaliza machozi? Ulikuwa unalia hadi uka watch videos zangu machozi kakauka. Unalia nini? Hufai kulia. Hufai kulia. Kuwa strong. Umeamua kuvaa hiyo tag ya team strong. I'm just giving some advice ya free of charge, like usikubali, usishtaki Waititu kwa Waiguru. Hao ni watu wanapendana. Watakugeuka. Huyu mzee atasema wewe ndio unamtongoza. Unaweza enda uambie ule mwanamke, umwambie tu mzee wako ananitongoza. Ule mzee akuje aseme unamtongoza, ambie bibi yake unamtongoza, watakupiga. Au watu hawaeleweki. So ukipatwa na situation kama hiyo, inafaa utumie wisdom kwa kutafuta msaada. Wisdom. Na usiwahi sema mtoto wao amekutongoza. Usiwaambie wao. Kuna watu wenye wana wazazi wengine wamezoea watoto wao wanatumia wafanyikazi vibaya. But usiende kumshtaki, tafuta msaada. Nimeona mtu anasema let's tap guys. Jaribu kutap the screen. Najua kuna watu wanataka kulearn. Maybe kuna mtu mwingine ajui like mama ako live. Maybe anaonanga tu nikipost videos, maybe anaweza tamani kuona nikiwa live. You can tap the screen, share the video. I'm going to give a chance now to my people because hii platform ilisema ninapatia watu wa Team Gulf. Team Guide, thank you for the gift. At least waamue, wa share their experience wengine wa learn. Okay? Thank you, thank you. Thank you for the gifts, Guide. Team Guide, thank you so much for the roses. Peva the boss lady, thank you. I want to give people a platform to share. Mutapanda kwa guest. Humble girl. Hello.
Hello, mambo mam.
Hello.
Poa sana. Simufungue kamera hata nifurahie sana kwanza. Team Guide nimeona you have gifted me mpaka nimefika kwa goal already.
Ati?
Aki mi bado yangu imekataa kufunguka.
Kwa nini mfupi round? Unataka kuwa mfupi tu hivyo hivyo?
Sijapata la ku, sijafikisha. Ndio nataka unisaidie kufikisha kuingia line.
Guys, follow mfupi round afike.
Yes?
Eh, unaambia watu wa kunini? Weka live goal ingine. Okay. Mimi unajua sijazoea hizi but lazima mnifundishe. Okay.
Finya tu hapo juu alafu unachagua yenye unaweka.
Hujazoea? Okay.
Oh.
Hapo hivyo penye wameandika thanks. Finya hapo alafu itakwambia new live goal. Alafu unaweka unaweka kama ni ya roses ama perfume ama donut ama finger heart.
Okay. Na mi pia najaribu kutuma hata iendi.
At least
Mtu anaenda wapi hapo pale imeandikwa thanks hapa juu?
Unaenda penye wameandika penye inahesabu kama mtu ameweka perfume roses inahesabu seconds. Unafinya hapo. Ukitaka kutuma kwa live goal kusupport live goal.
Okay.
Ah, I didn't know that.
Okay, hebu nijaribu.
Guys, mtanifundisha.
Hata mi nimeja,
Weka roses na
hata mi sikujua.
umeweka roses peke yake. Weka roses na perfume ama finger hearts.
Oh.
Yeah.
Alafu sasa mali inaleta recharge to get balance, so mtu anafinya wapi?
Una hiyo lazima uende kama uja recharge hauwezi tuma.
Sasa inafanywaje? Inamaanisha sina do kwa M-Pesa ama
Unaweza tumia Google. Naam.
Google?
Ya, naitwa.
Hata mi sielewi, inang'ang'ana kila siku hii sielewi.
Ah,
Hello Lucky Mom, mambo?
poa sana.
Niambie mama aki nimetamani kwenda Oman.
Wewe unaongea mambo ya Oman saa hii.
Ni kubaya huko.
Ah, si ati nasema ni kubaya. Si watu wako Oman, watu wa Oman wako hapa watakuambia. That is why niliamua kupeana hii platform.
Alafu imagine Lucky Mom, efu nimefanya medical tarehe nilitoka tarehe 6 na ikatoka fit kabisa.
Yeah.
Sasa naambiwa tu ningoje, ningoje, ningoje. Sasa sijui nitangoja mpaka lini, hata unaniambia ningoje visa.
Si unakuwa patient. Si unajua wewe inatakanga patience.
Wacha nikuambie Ruth. Ruth,
Eh? Yes.
wacha nikuambie be patient. Mimi nikikwambia story yangu hata unaweza sema enyewe kuvumilia wa una paid.
Eh.
Mimi imagine nilianza process mwezi wa 4 2023.
Hata mimi mwezi wa 4 nilianza hiyo process tarehe 26.
Yeah, nilikaa almost Kenya one year and 6 month, imagine, mpaka nika give up, hadi nili give up, lakini mwisho imagine nilistuka tu kuna siku walikuwa naita interview na mi nikachoka mpaka na hizo interview sikuwa nataka kuenda. Nikasema ah, mi hata nimechoka na hizi ma interview na hata sipitangi, sijui kama sipitangi, sijui kama ni nini sasa ha? Imagine nilivumilia, nilivumilia, dakika ya mwisho niliingia, imagine. So utakuja tu, hizo vitu huwa zinakuwa process.
Ya, unakuwa patient. Kama hujaitwa unakuwa patient. Yeah.
Eh,
Sasa imagine mimi nimeambiwa visa inatoka, alafu nikaambiwa kuna Mwarabu anataka kuniongelesha ika bounce, unaona?
Kama hujapata
Sasa hii mi nalia tu medical juu nimelipa 15,000 medical imetoka. Sasa ndio mi nashindwa, na ikiisha masiku kabla sijaitwa nitafanya aje?
Ah, wewe kuwa patient. Patience, patience. Tena unaweza fika huko uanze kusema afadhali hata singekuwa naharakisha.
Utaitwa.
Kuna watu waliharakisha kufika huko saizi wanatamani tena kurudi nyumbani.
Agent,
Eh? Mtu anasema I wish,
agent, nataka kurudi Kenya.
Mtu anasema I wish I knew, hata singekuwa nasema ati niende haraka. Kuna watu walikuwa wanasumbua agents mpaka anaenda anaomba passport yake mara mbili kwa wiki. Lakini sasa alikuja akakubaliwa kwenda, saa hizi tena anataka kurudi nyumbani.
Exactly kama my cousin. Mpaka mamu nilikutafutanga about your story.
Si uongo.
Ah.
Nilikutafutanga about my cousin hapo.
Sasa nifanye aje sasa? Mpaka nikuwe patient mpaka lini? Na wananiambia sijui kuna caregiver huko, nikawaambia simunipeleke.
Wewe ndio unasema tu caregiver. Wewe hujapata, wewe watu wasiseme caregiver wakafikiria ni sukari kwa hapo ya kulamba. Caregiver sio mchezo.
Eh.
Caregiver sio ya mchezo by the way guys.
Walai.
Ndio hivyo, utapigwa na mtu mgonjwa, utapigwa na utaenda kutana na mtu ako na akili mbaya.
Tu unafikiria ati unaenda kufanya caregiver peke yake, unapewa mgonjwa umchunge. Eh, unaona unapewa mgonjwa umchunge na unafanya kazi ya nyumba. Sasa utaanza kucomplain, lakini mama, niliambiwa caregiver sasa hizi nafanya kazi ya nyumba. Aje sasa?
Ndio namwambia atakutana na mtu ako na kichwa mbaya, akuruge.
Lakini like mom, kazi yangu ni ya kupika. Mi najua kupika chakula ya Waarabu, unaona, na ni hii si ni mara tu ya kwanza nilikuwa nataka kwenda, si ati nimeenda huko nikarudi. Mimi najua kupika chakula ya Waarabu. Hata sahii pahali penye niko sahii napika chakula ya Waarabu, unaona, najua kupika chakula yote ya Waarabu na Wahindi.
Hebu tuambie chakula ya Waarabu ni gani?
Hebu tuambie,
Napika shawama, napika shawama, napika pilau, napika biriani, natengeneza kahawa, natengeneza chapati, natengeneza mandazi ile ya nini ya masala yote. Hmm?
unajua kupika kabsa?
Eh. Hmm?
Unajua kazi
Ufupi round, wewe ndio
Najua kupika kila
yote?
unasema hiyo maneno ama?
kitu, imagine napika na imagine napewa pesa kidogo hapa Kenya, napewa almost 15,000.
Hapana, si mimi, ni Ruth, ni Ruth.
Ah, ni Ruth anasema si hata nimeshtuka sasa mfupi round tena umeshajua kupika hizo chakula ya Waarabu.
Kwani nakuuliza, unajua
Eh, mi napika chakula yote, napika
Hapana, mimi sijui hata kupika hata kahawa. Nilitumwa nikamwaga, sikumwaga, sijui nikaambiwa nilifanya vituko nikaambiwa nitoke jikoni.
napika
Si sikujua na waliniambia nifanye.
nakwambia Lucky Mom, natengeneza kahawa, natengeneza makoroni, Natengeneza shawama, natengeneza biriani, natengeneza chapati, natengeneza chapati ya man, eh?
Wewe wacha hizo story. Wewe Ruth, wewe Ruth nyamaza, nyamaza.
We nyamaza, nyamaza.
Ruth nyamaza.
Na si ukuja hapa kwangu.
Wewe Ruth nyamaza.
Kuja hapa kwangu.
Nyamaza Ruth, wewe utapigwa. Wewe unajua ile chakula unajua kupika sio ya wale Waarabu wa Kenya unapikia sio wenye utapikia wa Saudi Arabia.
Eh, si ndio nakwambia.
Utafika huko uanze kufundishwa fresh.
Aki walai.
Utasimama kwa moto. Sio chakula moja utapika kama mbili.
Unaona watu wa comment section soma hapo vile wanasema fika kwanza mama, fika kwanza. Usianze kuimba na tena mtu akienda gari kwa afai kusema anajua kupika. Kuna watu mwenye ajui hata kukaanga mayai.
Mimi hata sijui kukata, hata kitunguu nilifundishwa.
Mimi ndio nakwambia usiseme ati unajua kupika uko na kifua unasema mimi najua kupika chakula ya Waarabu. Boss anakwambia eh, unajua kupika.
Mm.
Na wengine hawajui mandazi ni nini, hawajui chapati ni nini.
Na
Wao wanataka kubusia na wewe unasema unataka kupika chapati, unaweka mafuta wanakukataza. Sio ukitaka kuja ujionee mama vitu kwa ground ni different.
sasa
Fanya mchezo tunajua kupika utalilia choo. Mimi nilisema sijui kupika na ikaisha hivyo. Wewe mimi nilipika hadi nikachoka jamani. Hapa mimi nilisumbua agent wangu hadi nikamuuliza kumaanisha mimi nilete hii route Gulf ni kusema nini?
unasikia sasa?
Nitakuwa wacha niongeze huyo.
Unasikia sasa? Unasikia? Unasikia? Eh? Unasikia vile napelekeshwa?
Eh, eh.
Eh. Mtu anakunywa ile ile chai alikuwa anakunywa na anasema sio tamu.
Mm.
Naam.
Sasa kuja fungua kamera.
Eh.
Ruth, hata usitoke hapo.
Yeah?
Nataka watu wakuongeleshe kidogo. Mimi nimeogopa kukuongelesha.
Sasa bwana yeye na wako.
Sasa nitoke.
Hi Lucky Mom.
Hai bwana simu.
Sasa nifanyaje Lucky Mom?
Hi Lucky Mom.
Boss lady. Hi.
Eh, nyinyi mnaongea tu.
Mko aje Team Gulf?
Mnaongea. Mnaongea hivyo kwa sababu hamjafika
Tuko poa.
Tuko poa sana mama.
huko.
Fungeni mic, nataka kupasha huyu Ruth.
Haya, ni nani? Ni ya nani? Boss lady ameenda tena.
We Ruth,
Yule ako Gulf ni nani hapa?
Ruth, huku unafundishwa hata kuosha vyombo
Ha?
Tuko hapa.
mama.
Tuko hapa.
Ruth ameenda wapi?
Ruth,
Uko Gulf wapi?
niko Saudi.
Mimi niko Riyadh.
Hata mimi niko hapo.
Huyu Ruth ameenda wapi?
Wewe mweleza
Kwani Ruth ameenda na nie tulikuwa tunaongelele.
Ni kama
Huyo wa kupika shawarma ako wapi?
Hebu fungeni mic.
Anasema anajua kupika kuja hapa kwangu.
Ako hapo chini anasikia. Mwambie na chapati zake,
Ni za Kenya.
na chapati zake hizo wakae nazo Kenya.
ako wapi? Hadi nasema mimi sikuenda training ya kupika, nilienda ya housekeeper pekee.
Huku tunakula cubes.
Ndio mtu ajue sema hata unajua kupika mayai.
Ati chapati, shawarma, sijui nini, mandazi.
Kwanza hizo hajui kupika, huwezi jua kupika mayai ya Mwarabu. Hakuna kitu unajua wewe, kama ule mtu akuletea uchape kazi yako ile ya ndani.
Walai.
Lucky Mom,
Huyo wa kupika
Yeah.
Lucky Mom,
Hata mimi sijui.
shawarma na nini nini ako wapi?
unafundishwa hadi kuosha vyombo,
Ndio nilikuwa nataka kumfundisha.
hadi kufua unafundishwa. Huyu anasema nini? Anajua hiyo kahawa iko Kenya, si ya huku.
Hadi wacha hata hiyo kwanza, mashini zao hata huwezi guza kama hujafundishwa. Hakuna kitu ya Mwarabu utaguza kama hujafundishwa.
Kila kitu unafundishwa.
Ha? Na mimi naye nilijifanya sijui hata hiyo kibriti, hata kwa sikiza, hata ile kibriti ile ya kuhakisha nauliza hii sasa ndio nini, lakini nilikuwa naijua, ndio nifundishwe nafanya aje, juu mimi sijaona.
Huyu hata kujaribu kumsaidia kuje huku atakuwa deported. Yes.
Hmm?
Mm.
Huku usikuja na kiburi unajua,
Nataka mtu afungue kamera hapo niletee watu hiyo bunduki yenye nilikuwa naona.
Nilifundishwa kila kitu mpaka hiyo kuhakisha.
Niliona hiyo kiberiti mara ya kwanza nikadhani ni bunduki.
utachoma. Yes. Ah, ati anajua
Hiyo bunduki mimi sijui kutumia, nilisema sijui kutumia hiyo, nitafutiwe kibriti.
kupika, anajua kupika nini huyu?
Hebu baba, fungua kamera.
Yes.
Fungua kamera kwanza.
Niko kwa CCTV, niko kwa CCTV.
Wako kwa CCTV. Nani yule Aleza? Mfupi hajafika.
Eh?
Timu guide ako busy. Unaitwa itwa?
Mimi hapa nachanganya.
We,
Naambiwa kahawa si
Ruth,
Mama ukuwe ukifungua live tutoe stress hapa.
tamu na ndio huwa napika kila siku.
Ruth, Ruth, ukikuja huku
That is why nilisema nitafungua live kutoka 3 mpaka 7 p.m. At least tunapiga story, watu wanafunguka roho. Nataka watu wasome. That is why niliamua wacha nipatie watu platform yao at least they share.
We Lucky Mom, Lucky Mom, from the bottom of my heart, I just love you so much.
Yeah.
May God bless the work of your hand.
Oh, thank you so much.
May God bless you.
Amen.
Usiwahi kosa anything.
Amen.
Live yako fungua kuanzia 7.
Team Hubs tukiwa free. Saizi hamamu inaningoja huko juu, nataka kwenda kuosha.
Heaven, heaven ya saa ngapi? Jioni.
Ya usiku kuendelea, hata kama ni saa 6 tutakuja. But during the day tuko busy.
By the way.
Yeah.
Kwa hivyo sitalala.
Kuanzia 7, kuanzia 8.
Kwanza
Unalala wapi? Kupumzika ni mbinguni. Fungua live kuanzia 7 tucheke mpaka hata kama ni kesho. Ati najua kupika chakula mashallah.
hata si hatulalangi, tunajiwekelea tu.
Siku hizi mimi na
Nini yule alikuwa anasema anajua kupika shawarma. Hebu nifuatilia kuja hapa nimpishe hapa kwangu. Nataka kwenda.
Ngoja nimpandishe. Ni Ruth. Ni Ruth. Ruth nataka kama nini ali.
Ni ametoka.
Ruth, kierere wacha Kenya. Ukifika huku kubali kufundishwa
Mbona alitoka?
Kama wanatafuta mfanyikazi anajua kupika.
kila kitu. Huku tunafundishwa
Mimi nataka kwenda,
kupika
Yes.
nimechoka.
hujui. Mimi niko na miezi 7 na nimeanza kufundishwa kupika last month.
Unajifanya hujui.
Hao watu wanakuangalia
Sasa
Miss.
kwanza, wanakuangalia waone kama we ni msafi unaweza pika chakula zao, ndio sasa wanaanza kukufundisha.
unaona Virosa amefungua kamera sasa, wacha nimpee nafasi ya ongea. Juu sasa watu wataka kufungua kamera, mnaongea kama mmejifunika.
Hey, hey Team Strong.
Hizo masaa zetu, hiyo masaa nimekuambia tutafungua hiyo.
Hai mambo,
Poa.
Hi, hi.
tuko hapa tuongeleshe.
Hi.
Yeah.
Ah, sasa mi nilikuwa naambia huyo Ruth amenibamba sana. Okay.
Amepotea tena.
Unajua naweza expect anaenda kupika, apate hiyo nyumba atakiwi kupika. So ni heri tu aombe Mungu afunguliwe tu njia, asiende na hiyo kiere.
Imagine.
Nasikia najuanga hao watu wakijua unajua kupika. Hai. Utapewa mpaka kila.
Ako na kiu.
Mguu itafura.
Imagine mtu anafanya hapa Isili, anaona anajua kupika kila kitu. My dear, Warabuni no.
Hello.
Hakuna.
We relax.
Au maoria zao ni different. Na hizo mimi hata
Yeah, exactly.
Ni chakula mbichi kwanza chef,
sijui kuwakisha hiyo moto.
Just kitu naweza mwambia tu aombe njia yake, akuwe tu patient.
ni chakula mbichi zetu za Nigerians.
Njia yake ikifunguka tu hivi,
Haki.
Wewe mwambie akuje kazi yoyote ile ataipata atafanya, lakini si aseme najua kupika.
aenda aone ni nini inahitajika kwa hiyo nyumba.
We,
Yeah, exactly.
Guys, tushikane.
mimi hata sijui.
Mbona
Guys,
Huko
Mimi hata
amepotea?
unaenda
sijui
tushikane, shika
tu ukiwa
walai, niliambiwa
mwenzako akushike back.
humble.
sijui.
Shika mwenzako akushike back. Shika mwenzako, shika mwenzako, tupendane. Na mna tap screen, mna share live.
So Lucky mom, mi nakuanga fani wako.
Eh?
Okay, sijaenda Uarabuni but si nini, niko na my cousin. Kuna time nilikutextingi kwa nini? Cousin yangu alikuwa na kesi kama ya Ruth. She was almost losing hope kabisa. Nikamwambia tutakaa na wewe, kama hakuna njia utafanya kazi hapa Nairobi. Unaona?
Yeah.
Alikuwa anatafuta maagent wampe passport yake, wamtafutie nini. Agent anamwambia relax. Time nilitext Lucky Mom akaniambia mwambie akae patient.
Mm. Mm.
Wasichana saa hii wakitoka nini, nafasi ikipatikana ataenda. Can you imagine huyo msichana alikuwa
Mm.
Ataenda.
anajipanga kwa Waarabu nitawezana na kazi zote.
Eh, eh, eh,
Aliangukia nani? Aliangukia Mnigeria na mzungu.
eh.
We?
Mahali kwenye huyo mzungu wanaenda wanakula sijui place wanaita campus. Hizo place watu wanafanya kampuni wanakula huko. Hajaipika na alikuwa anajua, anasema mimi hata nikienda huko nitapika kila kitu. I can hakuangukia hapo
Mm.
Wa?
because alikuwa patient. Tofauti ya kesi yake ni mdosi
Yeah.
Nitamng'ang'ania kesho.
wake huyo mzungu sasa ni yule wa kucomplain wa kelele, bipolar mkubwa zaidi sasa.
Nitamng'ang'ania kesho. Hata niko live kesho. Mimi tutaongea tuone vile kutaenda.
But nikamwambia you just make sure huyo mtoto amekupenda, unaona,
Hata kama ni leo ni holiday.
Yeah.
na you make sure you do what's right. Na anafanya kazi, ni yule mzungu mwenyewe
Mm.
Yeah.
atakwambia hakuna kitu umefanya, alafu utamaliza kazi yako akwambia enda ulale kwa bedroom yako.
Lakini anajua kazi yake ni nzuri, wako hivi.
Kumbe akienda kulala anampiga picha, anatumia agent, anasema msichana amelala, afanyi kazi, na hapa amemaliza kila kitu.
I? Wa? Na si ndiye amesema aenda lale.
Yeah. So after one
Mm.
Guy.
month msichana anapata agent wakimtafuta after amewatafuta akiwaambia mama ananipigia kelele na ninafanya kazi yangu vizuri nini nini. Kumbe mdosi alianza kuripoti mapema na ni yeye alikuwa anamwambia ukimaliza kazi enda kwa bedroom.
Mapema. Ah,
Kumbe hizo picha zote zilikuwa zinashikwa akiwa amelala, anamwambia see this girl she's sleeping. So agent nikamwambia kitu utafanya ukianza kupiga dasta, si mdosi hayuko mchana.
okay.
Nikamwambia kitu utafanya, hata shika hata kamera, we watumie na mimi nitumie tu, ninajua hata ni wewe tu nasemanga na najua kuna mwenye atakuja kukusaidia siku watakubetray. Wewe shika kamera vile unafanya kazi yako. Haya, siku moja unaona hizo complain akifanya, huyo Mnigeria alikuwa ameenda,
Eh. Mm.
so alikuwa home, kumbe huyu mama anatumia mzee pia, anatumia na agent pia, unaona.
Mm.
Mzee kurudi akapata msichana anafanya kazi, yaani anafanya kazi safi, mtoto ako sawa nini nini.
Mm.
Sasa siku agent wanapiga simu wakiwa hapo wote, mzee alisema huyu mama anadanganya, sijakuwa huku na sikujua kama anadanganya, lakini nimeona anadanganya. Sasa kutoka hapo agent wa huko wakamwambia, ile siku utasema tena huyo msichana hafanyi kazi, tutamchukua na tuta make sure hautapata msichana kutoka agency yeyote.
Mm. Mm. Mm.
Mama wacha apasuke sasa. Hey, hiyo nyumba hawakulala. Nikaambia tu hiyo kazini yangu, wewe make sure unafanya kazi yako, usijibishana hata na yeye. We fanya, mzee anaona kazi unafanya na u make sure time mama anakutetesha, mzee asiongee kitu, mwambie tu aachange juu ataona wako pamoja.
Mm. Eh,
So juzi walikuwa wanaenda trip Europe.
Mm.
Huyo mama si ametoka kwa ofisi, msichana amewapangia manguo usiku mzima ya kuenda. Si mama ndio huyo sasa, alikuwa amemkalisha mshahara yake siku 3 mbele.
eh.
Hiyo siku kazini yangu nikamwambia kitu utafanya, just mface umuulize before uende trip. Juu akitoka unajua utakauka. We muulize vile mliongea, mshahara yako ni lini na amepanga aje. Chakula haikuwa kwa nyumba. Unajua kazini yangu alikaa na courage. Nikamwambia hata kama ubebangi simu ifiche, ikuwe hata kama ni audio. Huyo msichana alikuja akamuuliza, madam, our agreement did you read the agreement here? Wakapitia agreement yao kutoka juu mpaka chini. Akamwambia nani akusuppose kununulia food? Ni mimi. Mshahara yangu umefanya aje? Huyo madamu nakwambia alitoka na hasira, akaenda akanunua vitu, friji ikabaki imejaa, akamwekea mshahara yake.
Mhm.
Sasa wacha kesho ifike. Huyo mama si akatoka job, akaanza kumwambia before nitoke hapa, ninataka kurusha nje utoke na kuitia polisi.
Mm.
Si kazini yangu alianza yeah?
Niache chakula kwa friji tena? Acha kwa chakula kwa friji tena. Yes, alinunulia nani hiyo chakula?
E, sino si ndio nakwambia ako na bipolar ingine kali sana. Akamwambia sitaki nikamuuliza sasa amekulipa, amenunua chakula na amenunulia nani? Wacha kuogopa. Huyo hakuna kitu anafanya.
Mm.
Hasira iko kama agent ya wamsikizi.
Mm.
Nikamwambia we tulia, uone kitu atafanya. Kitu utanifanyia nitumie nini zake, details zake na details za agent wa huko na agent wa Kenya.
Mm.
Unaona?
Mm.
Akanitumia, nikamwambia nitumie kila kitu yenye inadili na hiyo Saudi yote, we uweke standby. Nikamwambia kitu najua hata kufukuza na hakuna askari atakuja, si wakaenda. Sasa huyo kazi yangu saa hii anasema mi naogopa, sijui kama akirudi atasema sijafanya kazi,
Hawezi.
atakataa kunilipa, atanifukuza.
Eh.
Nikamwambia we relax.
Kwani amemaliza miezi ngapi?
Hii ni ya tatu, alienda mwezi wa sita ya
Ako Kwa hivyo bado ni mgeni na ninataka kusema kwa hiyo kitu yenye ulikuwa unamwambia record. Nataka kuambia kuna watu, kuna app ya kurecord. By the way, kuna app ya kurecord.
Yeah.
Una iko kwa Play Store. Saa zingine mtu anaweza kuwa amekuweka kwa shida sana, amekufinya, uweka simu yako hata kama utaiweka kwa brother, kama utaiweka kwa mfuko, umrekodi kama ajui. Ama hujui kuweka hiyo app, ama kama hujui kuweka hiyo app, enda tu kwa recording tu kawaida.
Unaweka silent.
Lakini recording sometimes inaweza finya na isimame. Hiyo app inakuanga poa sana.
Aliniambia simu yake inasimama.
Hiyo app inakuanga poa sana. So saa zingine mimi imekukelelesha, uko na evidence.
So
Yeah?
yeah.
That is it. So ni Rose.
So kuna sasa audio alitumanga kwa agent wa Kenya akirekodi huyo akipiga kelele. So agent wa Kenya badala amuulize hii audio ni gani, alianza kumshut up akimwambia mbona unapigia mdosi kelele. Huyo msichana alimwambia ni sawa, mbona huku niuliza kama ni mimi napiga, eti sitaki kusikia sijui nini nini. Huyo msichana alimtumia audio akamwambia, Mungu mwenye alinileta hapa najua atanitetea. Nimetumia marelatifu wangu evidence, nyinyi endelea kunipuuza. Sijafanya kitu, nimeambiwa askari wanakuja, nitatolewa kwa hii nyumba, sijui mahali nitaenda. Nimekutumia hiyo. Sasa huyo agent sijui alikaa akafikiria akasikiza hii audio, ndio akamwambia we relax, kitu ikihappen utafanya nini? Utaniambia.
Lakini hiyo msichana wetu bado ni mgeni, hiyo bado ni mgeni, bado miezi 3, hiyo ni bado ni jadid. Akifika miezi 8 bado atakuwa na changamoto, lakini akuwe strong.
Yeah. Si ndio nilimwambia
Na si alikuwa anataka kuenda haraka haraka, si alikuwa anaharakisha aende. Amefika na bado imemsinya.
unaona kitu nilimwambia, kelele isikushtue. Juu kuna wanawake unajua wanakaa tu juu huyo mwanamke akiniambianga hata huko mahali wanaenda kukula hawaelewani, anapigia watu kila mtu kelele. Nikamwambia kitu utaomba tu miaka yako 2 iishe vizuri na ukue tu sawa, juu hiyo
Si unaona?
Aki.
nyumba haufanyi si hakuna kitu by the way.
Ni yeye akuwe strong na acha mambo ya kuripoti ripoti, afanye kazi.
We,
Umtume kwangu
Sasa
huyo bado ni huyo bado ni
kwanza nimpe advice.
unajua
jedi, huyo bado ni jedidi tu kama mimi.
nilimwambia aingie live but simu ako nayo sijui naye ni gani, akinunua tu nitamwambia kitu utafanya. Ukitaka advice we ingia kwa team strong, utakuwa strong pia. Unaona? Mi sikwangi kwa nini, sikwangi Gulf but I follow this life.
Kabisa.
Ikiingia tu hivi kwa notification yangu, hata kama nilikuwa live ingine narudi.
Unakuja.
Ah, narudi bana.
Karibu sana. At least we are learning na kazi yako mwambie aache ujadili mwingi afanye kazi, akula kula apate nguvu kabla hawajarudi. Hiyo chakula ishe hiyo food.
Yeah, because apart from kukaa kwa Gulf, kuna mahali utaenda, hata mi nitatoka outside the country, nitatoa idea hapo vile
Yeah.
Yeah.
nitasolve maishu kwa wadosi, unaona?
Yeah.
We, eh,
Yeah. Sally, niliona ulisema unataka kuongea nipandishe.
Lucky sasa
Karibu.
sasa
Poa.
Poa.
uko aje Lucky Mum? Wengine mko poa?
Niko poa kabisa mama.
tuko poa labda wewe.
Mi niko poa nashukuru. Sasa kuna advice nilikuwa nataka kuomba kutoka kwenu. Hii nyumba yenye nafanya nimeandikwa na msichana, ako na masista zake wangapi? Wako watano, five sisters na mamake. So kuna huyu sister mmoja mwenye all the time anaonanga tu makosa kidogo kidogo kila wakati. Alafu room yenye nalala wameweka ma wardrobes za manguo zao. So hata nikienda kulala mlango inafunguliwa tu anytime. Hiyo mlango inaweza funguliwa kutoka niende kulala mpaka saa 10 ya asubuhi.
Ongeza sauti. Ongeza sauti kwa switi.
Vile nasema room yenye nalala inaweza funguliwa kutoka niende kulala mpaka asubuhi saa 10. Hata kama ni wewe huwezi lala kwa sababu ya distraction ya mlango kufunguliwa nini nini. So huyu sister yake ananiambia unalalanga saa 9. Kwa nini sijui umeclean compound? Mi compound sometimes hata na cleaningi usiku kwa sababu unajua kulikuwa na joto sana. So tukienda out tuseme tumetoka, unajua watu wakitoka wanarudingi asubuhi, tuseme kitu saa 7.
Saa 7:30 ikielekea saa 8. Sasa tukirudi hiyo masaa wanataka ati nioshe nje hiyo masaa ya saa 7.
Mm.
Mimi
Usiku.
nikawaambia instead ya kuenda nikuje kuosha usiku, better mniache kwa nyumba hizo kazi zangu.
Kwa nyumba.
Mimi sisikii, nimeongeza simu yangu voice hata iongei poa.
Mm.
Na mimi
Sauti yako iko chini.
Kaswiti sauti yako iko chini sana.
nimeweka hata full, imagine.
Na sasa wewe mwenyewe ile yenye unatoa kwa mdomo ndio iko kidogo.
Sasa oh, sawa. Sasa unaona ako nini sana na masaa yenye nalala. Unajua mimi sipatangi usingizi juu mlango inashinda ikifunguliwa funguliwa.
Mm.
So maybe usingizi itakuja kutoka masaa 9 huko juu ndio at least wataacha kufungua fungua mlango. Sasa ako nini sana na hii masaa yenye nalala. Ati kwa nini unalalanga saa 9? Ananiuliza hiyo swali, kwa nini unalalanga saa 9? Nikamwambia sasa nitalala aje na mnashinda mkifungua fungua mlango. Hawataki mpaka ni lock mlango. Unajua wardrobe zao za manguo ziko hapa ndani. So siwezi funga. Alafu kuna mtoto special ameweka vitu zake za kucheza pia hapa.
Mm.
Akihitaji kitu mpaka aingie kwa hiyo room aangalie. So I think ndio maana sifungangi hiyo mlango. But sasa wanaangalia sana masaa yenye nalala.
Mm.
I don't know what to do.
So usingizi wako ndio inakuwa disrupted, eh?
Eh, sipatangi usingizi kabisa.
Na
Na mimi
Na hakuna
anajuaje hujalala?
unajua sasa wanakuja kwa room, maybe mtu anataka kuchukua kitu. Mimi niko kwa simu, mimi siwezi pretend nimelala na sijalala.
Kwa
Siwezi pretend nimelala na sijalala. Mimi nakuanga tu kwa simu tu mpaka usingizi ikuje. So juzi tumekosana na wao, tumekosana na mi boss wangu aongeangi by the way.
Mm.
Boss wangu akiongea ameinsitiwa na huyo sister yake mkubwa. Boss wangu ni mzuri sana aongeangi.
Mm.
So juzi mi tumekosana na wao juu sister yake kila wakati anasema toilet hujaosha vizuri.
Mm.
Mi naoshanga tu vizuri. Unajua the moment umeosha toilet itatumika. So akikuja wakati imetumika na maybe imechafuka kidogo ama iko na kanywele hapo chini, anasema sikuosha vizuri.
Mm.
So mi tukalegana juu na bosi wangu akaniuliza, sasa unataka aje nikurudishe kwa ofisi? Nikamwambia yeye nirudishe. But boss wangu atakangi nirudi kwa ofisi, unaona. So kesho yake ndio sister yake alikuja akaniongelesha, akaniambia ukiona mahali ni pachafu uwe clean. Nikamwambia mimi huwa na clean with all my heart, but wewe unaonanga tu makosa. Hiyo ndio sasa inanishinda kwa hii nyumba yenu. So si hiyo story tukamaliza hivyo. Saa hii sasa anaingilia masaa ya kulala. Yeye haoni wao ndio wananidistract na mlango.
Kwani umekaa hapo kwa muda gani?
Niko na 8 months saa hii. Niko mwezi wa tisa sasa.
Yes, ongea like Debra vile anaongea na hiyo sauti hivyo. Toa hiyo sauti.
Niko mwezi wa tisa. Niko mwezi wa sita.
Unajua mimi ni mtu nimependa kushout, so mimi ile kushout sasa iko ndani yangu.
Hata mi nasikia nikaa naongea chini.
Mimi ni radio.
Hii sauti naongeanga hivyo.
So miezi na uko na miezi 8? Mm.
Niko na miezi 8. Eh,
So mi kwanza nakuuliza tu kwa swali lingine. So ni hiyo shida tu ya kulala.
ni hiyo shida. Mi nikimaliza kazi huwa naingia kwa room. Saa 10 nakuanga nimemaliza kazi zangu, naingia tu kwa room na hawa zangu. Kula hakuna kitu wananinyimanga mimi. So ni hiyo shida tu.
Unatumia hiyo phone ya my sister?
Mi kitu nakwambia hivi Kaswiti, hiyo mambo ya kulala sioni kama akikuuliza sio yeye analala, sio yeye analala late. Number one, kusema ukweli sio yeye analala late, ni wewe unalala late, si ndio? Ati anakuuliza, alafu hiyo kitu wewe umeibeba tu, imeshakuwa shida kwako.
Eh, ni kweli.
Ni visirani tu za mtu.
Inanisumbuanga juu sasa anataka ati kama sasa sijalala ati nifanye kitu fulani. Nikamuuliza, so long as nishamaliza kazi yenu, there is time for everything. Kuna time ya kupumzika nilale na kuna time ya kufanya kazi. Nikishamaliza kazi niache tu.
Anza tu anza tu kupretend umelala.
Mimi siwezi pretend, imagine nikipretend ndio
Lakini hata hivyo mimi nataka kukuambia Kusema ukweli, mimi ungenipata mimi mwenyewe ukinielezea hiyo shida, sioni kama hiyo ni shida, kwa sababu yeye anakuuliza alafu umeibeba, unaona tayari imesha ku affect. Unajua si unajua tayari imesha ku affect.
Issue ni anamwambia anaenda kufanya kitu. Issue
Unajua shida iko wapi?
Unaona kwa kila nyumba
Mm. Shida iko hapo kwa ati juu ni wewe.
kwa kila nyumba kuna ule mtu mmoja atakufanyia maisha yako ikuwe ngumu.
very, yeah.
Ni ukweli. Kwanza huyo ndio ananipea stress kwa hii nyumba, hakuna mtu mwingine.
Ndio nakwambia kwa kila nyumba kuna yule mtu mmoja atakupea stress. Yaani ni kama sijui ni Gulf yote, kuna yule mmoja atakufanyia maisha yako ikuwe ngumu, ni kama amesetiwa.
Sio eti Gulf yote, hata huku Kenya mahali tu unafanya kazi lazima utapata mtu mmoja anakupea trouble every day,
Hata Kenya lazima upate ule mmoja mwenye anakufuata na nyumba. Lakini mimi nikiwa wewe siwezi mbeba hizo vitu mimi.
na mostly si mdosi,
Kwani wewe uko na chance ya kubeba hizo vitu za hao watu? Na tena sio tajiri wako, unalipwa, unakula, alafu
Sio. Mm.
mimi ninakwambia
Eh, hiyo ndio kitu ya maana. Kama unalipwa poa, kama unalipwa usumbui.
usiwahi pea mtu chance akuhati mpaka ubebe kwa roho yako, kwa sababu ukibeba kwa roho yako itakuumiza, utakuwa na negative attitude.
alafu si mdosi wake.
Yeah, ati ni msichana wa nyumba.
We mpe macho,
Kuna watu wanasema hapa, huyu kaona pesa,
Sawa.
unaona? So hiyo mambo ya kulala, wewe lala usingizi wako.
Juu mimi kweli
Kama hutaki kulala pia wewe ukifinya simu sana, maybe wanasikia wivu ukifinya simu, wanaona unatumia wifi yao. Unajua pia kuna njia mingi kuna njia
achana naye.
kwanza hata kwa wifi unaona.
mingi ya kukataza usitumie wifi yao.
Si ndio anamwambia tu, akiwaona ana avoid, wanaenda anarudi vitu zake hivyo tu.
Kaa kama unakaa kwa simu kabisa.
Ni ukweli.
Na usiwahi muonyesha ati hiyo kitu imekuwa affect. Usimbebe, usimwonyeshe ati imekuwa affect. Wewe kaa strong, wewe ni boss. Juu yeye sio boss. Wewe ni boss bana, nani anamfanyia? Wewe unafanyia wamama wote kazi na kuna mtu mwingine anachapa na usingizi yako.
Na virago na kasauti kadogo hivyo.
Mi naongeanga hivyo, mi sinanga sauti kubwa mimi.
Huyo bado ni jadidi. Miezi 8 bado ni jadidi. Huyu sasa ndio ana na kazi yako mahali pamoja. Same WhatsApp group.
Ni kama
Akimaliza one year.
ako kasauti kanamfanya anakushtua shtua kila saa, labda anatulizanga akili kwako.
Ha?
Mi maji naongeanga,
Kuna mwingine anasema mimi nalala karibu na kitchen, je, kelele hadi asubuhi, walai kulala ni stress, sasa inabidi nilale late.
mi sinanga sauti kubwa.
We. Au usibebane na hiyo story.
Oi,
Wacheni kukua wapole, watu wache kukua wapole.
Sawa.
Ah, kuna mtu ako hapa juu na hajaongea timu Gaidi, ulienda aje?
Sawa, thank you for the update.
Ama Gaidi bado anaendelea kutengeneza chakula. Unapika?
Mimi kuna kitu hapa tunataka tushare issue ndio tusaidiane.
Gaidi aje? Joan. Okay, Joan.
Yes.
Fungua kamera.
Habari zenu?
mzuri.
Mzuri, fungua kamera Joan.
Hapana, kuna kitu nafanya hapa, wako tu around hapa, itaonekana tu kwao.
Oh.
Kuna issue.
Ah,
Mi nimekaa hapa 3 years.
ah,
Lakini watu sasa vile nilitoka Kenya, nilimaliza mara ya kwanza contract nikarudi Kenya.
mm,
Kurudi Kenya nikarudi na ule bosi wangu. Sasa vile turudi na ule bosi wangu, bibi yake wakakosana.
mm,
Sasa vile walikosana, akaniambia siwezi kaa na wewe
mm,
na uwezi rudi Kenya, better nikutafutie mahali ufanye kazi. Nikamwambia haina shida.
mm,
Si akanitafutia mama mwingine, huyo mama hakuwa na mzee. Sasa huyo mama alikuwa peke yake na watoto. Sasa mimi nikaenda nikakaa kwa huyo mama mwezi mmoja, nikaona hatuelewani. Sasa hii mambo ya wanaita lesbian, siongee wasikie. Huyo mama sasa alikuwa ananisumbua.
Sema hiyo ya sema hiyo mambo ya kuchokora na makucha. Hiyo ya kuchokora.
Sasa mimi vile alinikujia hivyo, mi nikamwambia kwa kikwetu hiyo ni vibaya.
Ah, eh, mm,
Nikamwambia Oto, afadhali unifanye nini? Unirudishe kwa ule mwenye alikupeana kwako. Akaniambia hapana, lazima unipee pesa zangu zenye nilimpea.
mm,
Nikamwambia mimi hukunipea, ulimpea yeye. Si unaona mimi nilikuwa najua Kiarabu.
mm,
Mimi nikaona hakuna hapa kitu yenye itafanya, wacha niende polisi. Nikaenda polisi, kumbe kwenda polisi nikapata ule bosi wangu mwenye alinitoa Kenya. Nilienda polisi yao.
mm, mm,
Kufika kwao nikapata huyo bosi wangu, yeye ndiye ako hapo, akaelezea hao wengine, akamwambia huyu Shagara mimi ndio nilikuwa na yeye, nilikaa na yeye miaka 2.
mm,
Nilikuwa nimepeana kwingine, lakini oto nilikuwa nimepeana jina na ni kama huyo mama ndiye amemkoshea. Sasa kufika hapo
Yaani nyinyi watu hamwezi tap screen na mshare kwa sababu hii ni kitu yenye itasaidia tu mtu mwingine. It can help your neighbor, inaweza saidia sister yako, baba yako because hii mambo ya uchokora ndio inasumbuanga watu sana na hao mashetani. Lazima tujaribu kurudisha.
Unajua mimi nilitoroka kwake, nilitorokea polisi.
Ya share hata kama ni mara 10, share kabisa. Ya John, endelea.
Alafu kufika hapo huyo mama akaitwa akakataa, akaambiwa peana vitu akakataa, akasema nataka nimpeana ofisi ingine Riyadh ili wampee pesa zake. Si nikapeana huko. Mimi nikaenda hiyo ofisi, Mungu ni Mungu tu. Nikafika huko nikapewa kazi kwa hiyo mwenye ofisi, nikakaa kwake. Mwenye ofisi akaona niko sawa kwa kazi yangu na wakanipima wakaona mimi sina makosa yoyote. Sasa wakatumia ule mama pesa 5000, huyo mama akakataa kupeana nini passport, lakini alikuwa ananipea igama. Sasa huyo mama akaitishwa hiyo passport, akaitishwa akakataa. Mimi nikakaa kwa hiyo nyumba, nikafanya kazi kwa hiyo nyumba, nikasema sitoki kwa hiyo nyumba, juu ni nzuri, wacha nifanye kazi. Si nimeendelea tu, nimemaliza 3 months, 3 years kwa hii nyumba. Sasa kitu yenye nilishangaa, huyu boss mwenye tuko na yeye, siku nilimuuliza nikamuuliza huyo mama amepeana vitu. Akaniambia hapana, ule mama ati alikublock. Akaniambia aliniblock, si kama niko nayo. Ile igama nika translate English na Kiarabu. Kuna hapo una translate. Sasa vile nilitranslate nikapata hii igama imechenjiwa China, imeandikwa china ya huyu mtu, lakini kuna vitu zingine zimechenjiwa hapa hata sielewi ni nini. So nikamuuliza kwani kama huyo madamu aliniblock, mtu akikublock utaweza change hiyo igama ya hapa, utaweza chenjiwa?
Kwa hivyo walikuwa na agreement. Jina inasoma huyo mdosi wako wa saa hii.
Huyu mdosi huyu mwenye ofisi saa hii inasoma, lakini kuna vitu zingine zimechenjiwa like the ile position yenye una work imeandikwa mechanics housemaid. Kuna vitu zingine zimechenjiwa hapo. Lakini sasa nilikuwa nauliza sasa kama ule huyo bosi mwenye aliniblock ingekuwa aje huyu achange hii kama ingekuwa na uwezo.
Unajua kuna vile umesema ati kazi yako ni nzuri. Kazi yako inajiongea. Unajua ni vile saa zingine watu hawaelewi nini inaendelea. Boss akikupenda anaweza, they can say anything ya kukufanya, yani ya kukupumbaza tu ukae pale. Juu sasa nakwambia sasa, unajua anakufanyia wewe uone ni impossible. Juu huyo boss alikublock, hujui utampata aje, hujui utaenda utaanzia wapi. Unajua by the time unaendelea kufigure out penye utaanzia, siku zinaendelea kuenda na wewe unaendelea kumfanyia kazi because ni kama anapenda kazi yako na anataka kukukwamilia tu. Unaona? So wewe tangu urudi umefanya miaka 3 ama umemaliza mwaka moja?
Tangu nirudi sasa hii mwaka ni watatu.
Na sasa unaendelea tu kufanya, uko comfortable.
No, nataka nirudi tu December.
Kwa sababu juu vile anakuambia ukiona ni vile tu hataki uende nyumbani, anataka kukufanya yani uone kama umeblokiwa. Kwa hivyo utazeekea Saudi Arabia. Huyo bosi wako akikwambia hivyo, wewe
Si hata ndio nilikuwa na
Umeuzwa.
unataka kuzeekea huko.
Si hata ndio nilikuwa nashindwa, unajua niligoogle, yeye hakujua kama nimefanya hivyo. Kama anajuanga hivyo.
Mbele kuzuri mami, mbele kuzuri, wewe
Na ndio
Nilitranslate.
wacha Mungu kutende
nakwambia sasa anacheza na akili yako. Wewe mwenyewe ikiwa unataka kuenda nyumbani, kama atakukataza kabisa ati umeblokiwa, you have to confirm from Kenyan embassy kama umeblokiwa. Na tena ukiona kama anakukalia sana, muonyeshe pia unajua, unamwambia uende kwa Kenyan embassy uone kama umeblokiwa, ulifanya nini yenye unablokiwa, hiyo yenye haiwezi tatuliwa.
Na imagine huyo mama mwenye anasema ananiblock si yeye alinitoa Kenya na visa yenye nasoma ni ule bosi wa kwanza, si huyu madamu. Huyu madamu kitu yenye alichange ni ile tu alichange jina.
Huyo madam sasa na yeye alikuwa anakukwamilia, na kama ulikuwa umemkataa alikuwa anakukwamilia kwa nini?
Alikuwa ananikwambia sijui, alikuwa anataka nikae na yeye mapenzi chukosi. Mimi nilimwambia juu nilikuwa najua hiyo lugha. Sasa vile niliongea na polisi nikamwambia mimi hata siwezi hizo vitu zenye unaniambia Kenya ni haramu. Akaniambia hapana. Mpaka alikuwa analeta wanaume wawili vijana. Ha? Vijana walikuwa wanakuja wanakaa huko juu, mimi nikasense, nikasema hapa kuna kitu kinaendelea.
Kitu ni zaidi.
Huyu mama hivi hao vijana wenye nileta wawili.
Ah, unajua kuna kitu tunataka ni Joan, kuna kitu nataka kuelewa hapo.
Mm. Mm.
Unajua kuna saa zingine tuseme tu ukweli, kusema ukweli, ulikaa kwa hiyo nyumba muda gani? Niko na sababu ya kukuuliza hivyo.
Nilikuwa nimekaa miezi 2.
Kwa huyo na alianza kukuambia hiyo story ukiwa miezi ngapi? Siku ya kwanza wakati uliingia?
Nilimaliza mwezi mmoja. Sasa hiyo mwezi wa pili.
E, sasa ndio huyo amekuingia mwezi wa pili ameanza kukuambia hizo story. Yaani mkawa mnavurutana mwezi mzima.
Mpaka sasa tukawa tunafutana. Unajua mpaka usiku nilikuwa naamka napata kwa rumu yangu. Sasa namuuliza ananiambia ati nimekuja kuangalia maji. Maji ilikuwa hapa juu ndio maji ilikuwa inaingia. Ati nimekuja kuangalia maji. Nikamuuliza unakuja kuangalia maji aje na rumu yangu? Hiyo rumu nilimwambia nipe key ya hiyo rumu, akaniambia ilipotea. Mm. Sasa ulikuwa unapata amekuja mara nyingine anasema amekuja kutafuta taweli yake.
Yo,
Saa mimi nashindwa. Mm.
hakuwa na watoto.
Alikuwa na watoto vijana wawili, miaka 5 na miaka 3.
Oh, watoto wake walikuwa wadogo.
Mm. Na ni mwalimu, alikuwa mwalimu
Sasa mtu mwenye anakuchezea akili ni huyu bosi wako mwenye uko na yeye anataka kukukwamilia forever. Hakuna mtu amekublock.
kabisa.
Wewe ukitaka kwenda nyumbani, enda mpaka embassy. Mimi ama ikifika hiyo siku yenye nataka kwenda nyumbani niambie like mama, mimi nataka kurudi nyumbani. And this is my situation. Unipe hata namba ya huyo bosi wako niongee na yeye nimuulize how comes umeblockiwa, umefanya makosa gani? Kwa sababu unajua wakiona hujui kujitetea wanakutekea advantage hao watu. By the way, watu msikubali mtu atumie akili yako ni your behalf.
Ah, ah.
Sio yeye anataka ukae kwake, ni vile tu hataki kukuambia.
Na ni kwa nini? Huyu anataka nikae kwake, lakini unajua obvious nimeshagundua hii huyu mama hakunivurugi. Sasa kitu yenye iko mimi nilimwambia Degi naenda nyumbani. Akaniambia unaenda hoja, nikamwambia nitaenda through embassy. Nilimwambia hivyo.
Mm. Akasema aje?
Akasema alafu akaniambia oh, alafu huyo madamu alipeana vitu, nikamwambia mimi sijui hiyo mambo ya huyu madamu. Maybe wewe ndio unajua, wewe ndio mwenye ofisi.
Mm.
Wewe ndio mnaongea na yeye. Mimi nikamwambia, mimi nilimwambia hakuna shida, nitaenda niripotiwe, hakuna shida.
So mtu mwenye unafanyia kazi ni mwenye ofisi. Mm. Wacha kujifanya comfortable kwa hiyo nyumba, ukitoka anza ya kwenda nyumbani.
Lakini si mimi nitarudi tu, si ni obvious nimejua igama yangu vile imeandikwa ni yeye tu, hakuna mtu mwingine.
Eh. But nataka kuambia watu tu usikubali kukaa mahali penye unafinyiliwa na mtu asikulazimishe kitu yenye roho yako haitaki tafadhali.
Mm.
That is what I can tell people.
Sasa kama ningekaa kwa hiyo madamu, si ni mambo mengine ingehappen, ni mambo mingi sana. Mm?
Eh, lakini kuna wasichana saa hizi, wacha nikuambie Joan, inaweza kuwa sio wewe, lakini kuna wasichana wanapenda kuonyesha hao mawaiguru hizo maupuzi. Mtu akitoka anaanza kugeuka sasa, anasema mimi sitaki tena.
Mm.
Huwezi onyesha mtu asali mara moja. Kuna watu wanapenda hivyo by the way, na kuna hata watu wale wenye wanapeana wasichana, mtu ana au wenye wanakaa nje, mtu ana bosi anatafuta ananiambia mimi nataka mtu wa kuchokora vidole tu, mtu wa vidole wanapeanwa.
Mm.
Sasa mtu ukianza kukubali jua umeingia tu kwa ni kama umeingia tu mahali penye huwezi toka, ni mtego. So usizoeshe mtoto kulamba sukari alafu uanze kusema sasa tena sitaki, utauawa.
Hapo utafanyiwa kitu, lakini unajua mimi nilijitoa mapema nikasema afadhali niende polisi wanirudishe.
Eh, unajua sasa wewe ulikuwa umeshakuwa mwenyeji. Like mom, niko na mgonjwa kwa ofisi aongei na ako Lebanon.
Mm.
Mnakuja kwa inbox yangu. Ukiwa uko na mgonjwa, namba iko kwa bio, kuja kwa inbox yangu. Lebanon saizi nasikia vita imeshika chini, but let's pray for our people wenye wako Lebanon by the way. Vitu haziko rahisi but we need to pray for them. Hata kama hakuna kitu ya kufanya, alinyang'anywa simu. Winnie, unanitafuta kwa inbox, alafu tunaongea. Kama alinyang'anywa simu, tunaweza jaribu penye tunaweza. Usiogope. I want to thank you guys for standing with me. Itabidi nimewacha kidogo, I need to do some deliveries. Nione nikuje mule, mmeniambia nianze kukuja saa ngapi? Nione kama nitapata time. Haki saidia my sister, kuna miezi 3 hajalipwa, unanitafuta kwa inbox. Itabidi tumekutaniambia ile masaa mko comfortable.
Tutafanya show ndio mniambie. Juu na sahii unasikia watu wanasema sahii wako busy, wanaenda kazi, wengine wanaendelea kufanya kazi. Fungua at least 7. Okay. You can write in the comment section nijue ile masaa yenye mko comfortable, but hata kama mimi nitakuwa free nitakuja. Tuone. Nilikuwa nimesema kutoka saa 9 because hii ndio masaa yangu yenye niko free, but mtaniambia. Team guide anasema saa 3. So I'm just trying to see. Sarah Rashid, thank you. Saa 1 kutoka saa 1. Okay, I'm reading from the comments. Na wale wenye mko kwa guest, sijui mnataka tu, do you have any connection job? No. Kuna watu wanatumia fake names ya like mom, wenye wanasema wako na kazi, sio mimi. Mimi huwa sipeanangi kazi. Mimi huwa napeana tu maadvice saa 3. Okay, I'm just trying to see watu wengi wanasema wapi saa 3 mpaka saa ngapi. Mimi nakuanga busy sana by the way, juu kuna cases zingine nafanya chini ya maji, itabidi saa 3. Nimeona ule amesema saa 3, saa 3 hadi saa 6. We, nitajaribu. Nitajaribu, I will try. Okay. So wacha nifunge hii show my dear, ninataka nifanye deliveries. Customers wangu wasiseme hey, like mom tulikulipa pesa yetu umekuamilia hiyo mchele. Na watu wenye wako hapa by the way, inauza mchele grade 1 ile ya TZ iko na sweet aroma, ni long one na iko broken. Ukitaka uniambie 5 kg ni 1K,
Na 25 kg Mama Raki.
ni 4K. 25 kg ni 4K. By the way, the moment unanunulia familia yako hiyo mchele, wanasema tu ni mchele wa Tanzania.
Si bas. Alafu
Yeah.
Disemba niko na wageni, nitaweza kuconnect alafu nitumanishie.
Yeah. Inafika aje home?
Na inafika aje Nairobi?
Ah?
Nairobi inafika, inachukuliwa Guardian Angel ama Ena Coach depending unaishi wapi. But
Hapana, mimi naishi ni
Utawala.
Utawala
huko Keroka.
Wakeroka inafika Utawala, mko na Ena Coach ama Guardian Angel?
Eh. Ena Coach, Classic na Guardian Angel ziko.
Hizo zinaletwa, inaletwa hadi hapo kwa hizo branches. Kama kuna branches huko unaniambia ni wapi, alafu ninapeana. Mimi nataka ya shule juu mimi ni wa Mumias.
And delivery.
Nakuru inafika, Nakuru inachukuliwa Riverside hapo kwa petrol station kwa ofisi ya Guardian Angel. Unaishi wapi? Nakaa Tanzania.
Inafika Mumias kwa ofisi ya Angel Guardian. Ofisi ya Mumias yenye inaenda Mumias Angel Guardian ya Mumias.
Ya Mumias ninapeana kwa Bungoma Line Sacco hiyo shuttle kwa ofisi yao ama Guardian.
Guardian ndio mzuri, Guardian ndio inachukua vizuri.
Yeah. So ukihitaji unaniambia tu, ninapeana.
Yeah.
Na ninauza mchele na sukari but pia 10 kg ni how much? Ni 2K. Watu wanasema mchele yangu ni expensive but nataka kuambia mchele yangu ni ile quality grade 1. Kuna watu msikae Gulf mkule ile mchele ya Waititu na Waiguru grade 1 alafu watoto mseme wanunuliwe vumbi ati juu ni bei rahisi. Tununulie hata wazazi wetu mchele mzuri, mtu akikula anasema kweli hii ni mchele. Usiwape kazi ngumu ya kuokota mawe.
10 kg ni pesa ngapi? 10 kg.
Sorry? 10 kg ni 2K, ni 2K.
10 kg. Yeah. Okay, nitakunini inbox. Niko na chama yenye inacheza ya merry-go-round.
Wow.
Iko date 28.
Okay.
Wacha nitakutext inbox.
Saudi sijui naweza fika aje Makueni County. Utaingia tuongee.
Mama Raki Dobra, niliko text WhatsApp tutaongea hapo.
Yeah. Okay, karibu.
Eh, eh.
So guys, if you want to promote me, unaweza kuja kwa inbox.
Mama Lucy, Mama Lucy, niko na chama date 28 na kuna mtu ameniomba usaidie mchele.
Namba iko kwa bio. Yeah?
Sasa sijui ni tarehe 28 Saturday.
Mumias.
Hmm?
Inaenda wapi Mumias?
Eh, Mumias.
Itafika.
Okay, wacha nikutafute inbox.
Okay. Okay.
Okay.
Sukari 25 kg ni pesa ngapi? 25 kg ni 5K. Because 5 kg ni 1K. So zikiwa 25 ni 5K. Okay. So pia nafanyia watu shopping. Ukiona mtoto wako anahitaji ka shopping fulani, unaweza niambia ninaweka pamoja na hiyo mchele, alafu I just deliver for karibu na tauni ya Queen. Yes, mtoto wa dadi mimi wananiogopa, wanasema Kenya majinuna.
Ujinga wao ndio sipendi. Lazima tusimame, hata watu waseme sisi ni majinuna, lazima tusimame kwa ukweli. So guys, wacha nijaribu between, but maybe 9 ndio nitakuwa free. Mimi ni mtu niko busy pia, niko na watoto wa kushughulikia, lazima ni try kubalance. So tutaonana hiyo maybe saa 3, tujaribu for the first time. Wacha nikutext unipe namba connect na hiyo rice. Okay. Karibu. I love you.
Sasa mi itabidi ni kuinbox.
Oh, karibu sana. By the way, ni promote. This is the way mnaweza ni promote.
Hata kama wanasema ni expensive, lazima tutainunua hiyo. Tuna yaani ninunue kwa mtu najua tuna nini, lakini hapa wameharibu hata hii ya Mwea.
Ngoja
Pia hiyo chipu imeharibiwa pia.
ukikula hiyo mchele, kuna mama alikuwa ananiambia like, mama, nimekuwa nikinunua vumbi but siwezi nunua tena.
Huku ninanunua nashtukia nimepika kitu imechanganya sindano, biriani, unawekewa kapishori kadogo, unashindwa ni nini.
Mtanijaribu, mtanijaribu.
Eli nijaribu hiyo nione.
Okay, karibu. Thank you guys.
Haya.
See you hiyo masaa 3 sasa. Tuonane.